Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Usisahau kusubscribe, taarifa zote na update zote ziweze kufikia kwa wakati kabisa pindi tu nitakapokuwa nimeweza kuzipakia kwenye hii channel yetu pendwa. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kile ambacho kinaweza kuendelea kwenye ndoa ya Ally Kamwe. Bwana, wawili hawa Ally Kamwe pamoja na huyu Jasmine mwanamke wake huyu bwana wameweza kuachana. Maana yake bidada huyu ameweza kupewa talaka zote tatu ili basi kila mmoja aweze kuchukua 50 zake, kila mmoja aweze kuishi maisha yake. Lakini chanzo cha hayo yote tukuweza kufahamu nini ambacho kimeweza kusababisha wawili hawa waweze kuachana, lakini kulikuwa na habari za juu juu za hapa na pale, lakini ukweli bayana kabisa kwamba kitu gani ambacho kimeweza kusababisha wawili hawa waweze kuachana mpaka Ally Kamwe akaweza kumpatia talaka mwanamke wake huyu, tulikuwa hatufahamu. Lakini bidada huyu aliweza kujitetea na kusema kwamba huyu Ally Kamwe ni mtu ambaye ana mambo fulani hivi ambayo alikuwa kama anamfichia hivi kwamba kuna mwanaume ambaye ameweza kusababisha basi hata wawili hawa waweze kugombana, wawili hawa waweze kupishana, wawili hawa waweze kuachana, Ally Kamwe pamoja na huyu Jasmine mke wake, mpaka kupelekea kuweza kupeana hizo taraka. Basi kuna huyo mwanaume ambaye hakuweza kumweka wazi ni mwanaume gani, lakini ameweza kusema kwamba ni mchezaji wa timu yake, kwamba huyo mwanaume ndiye ambaye ameweza kusababisha basi wawili hawa wameweza kufanyeje kutengana. Ndivyo ambavyo bidada huyu aliweza kujitetea hivyo, na mambo mengine kadha kadha ambazo ni kama porojo hivi, lakini Ally Kamwe ameweza kuja hadharani na kufunguka ni kitu gani haswa ambacho kiweza kufanya yeye aweze kumpatia mwanamke huyo talaka. Tunafahamu wawili hao wameweza kuoana kwa muda mfupi sana, lakini mara tu baada ya kuweza kuoana wakaweza kuachana. Watu wakawa wanajiuliza kwamba mbona wawili hawa mapema sana wameweza kufanyana haya mambo mpaka kuweza kupeana talaka, kwamba mpaka wanaweza kuoana walikuwa hawaaminiani, walikuwa hawafahamiani mpaka mapema hivi wanapeana talaka, hata hawajaweza kuishi hata miezi kadhaa hivi au mwaka. Kwa nini wanaweza kuachana kwa wakati mfupi sana? Ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Ndivyo ambavyo bidada huyu aliweza kujitetea na kusema kwamba huyu mume wake huyu Ally Kamwe ana vitu vya ajabu sana, mambo ya kileo haya. Nadhani nikisema mambo ya kileo kwamba kuna huyu mwanaume ambaye ameweza kusababisha haya yote yaweze kutokea, nadhani unakuwa unanifahamu na kitu gani ambacho najaribu kumaanisha hapo. Japokuwa bidada huyu akaweza kudadavua kwa undani kabisa, lakini aliweza kuzungumza kwa ufupi tu kwamba kuna mwanaume ambaye anampatia kiburi, mwanaume ambaye ameweza kusababisha mpaka yeye akaweza kupewa talaka. Huyu mwanaume ni mchezaji wa timu yake. Ndivyo ambavyo aliweza kusema hivyo. Hatufahamu alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini nadhani kwa picha tu nakuwa nafahamu kitu gani bidada huyu alikuwa akikimaanisha. Lakini Ally Kamwe ameweza kusema kwamba hizo habari ni vile tu mwanamke huyu anataka kujitetea, sio habari ambazo ni za kweli kabisa. Sio kwamba sijui ana mwanaume sijui vitu kama hivyo au sijui anakibamia, kwa sababu ameweza kusema kwamba anakibamia amridhishi tendo lake, haki yake ya msingi ya ndoa anashindwa kupata vitu kama hiyo. Ameweza kusema kwamba hizo ni porojo tu, maneno ya mkosaji huyo, kwa sababu ameweza kufahamu kwamba ameweza kumkosea, ndio maana anakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kujitetea kwa namna kama hiyo, kuwaaminisha watu vitu ambavyo havipo kabisa. Kwa hiyo Ally Kamwe ameweza kusema kwamba chanzo kabisa cha yeye kuweza kuachana na huyu mwanamke wake Jasmine ni kwamba aliweza kumfumania. Mara ya kwanza aliweza kuzikuta message tu, akasema basi nikuteleza, lakini bidada huyo aliweza kumuomba radhi na kusema kwamba naomba unisamehe mume wangu, ni vile tu nimeteleza, siwezi kurudia tena. Lakini mbaya zaidi Ally Kamwe ameweza kusema kwamba baada ya kuweza kuziona zile meseji siku kadhaa hivi aliweza kumfumania akiwa na mwanaume, maana aliweza kumfumania ugoni, kitu ambacho yeye hakuweza kukivumilia, kwa sababu laiti angekuwa amekaa miaka kadhaa au muda mrefu kidogo basi kwenye yale mahusiano, kwenye ile ndoa, basi angeweza kuvumilia, lakini mapema kabisa ameweza kuonyesha makucha yake kwamba ni mwanamke ambaye hajatulia kabisa, mpaka akaweza kumfumania na huyo mwanaume. Ndio maana Ally Kamwe aliweza kuchukua jukumu hilo la kuweza kumpatia talaka huyu mwanamke wake, ili basi kila mmoja aweze kuchukua 50 zake. Ndivyo ambavyo ameweza kusema chanzo cha yeye kuweza kumpatia talaka mwanamke wake huyo Jasmine ndicho hicho hapo, kwamba aliweza kumfumania ili basi ndio maana akaweza kufanyaje kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kumpatia talaka hiyo huyu bidada Jasmine. Bwana, mambo ndivyo yalivyo, vile ambavyo bidada huyu aliweza kujitetea kwamba yeye sijui kuna mwanaume ambaye yupo kwenye timu yake huko anaweza kusababisha haya yote, sijui anakibamia vitu kama hivyo, kusema kwamba ni porojo tu, lakini ukweli ni kwamba bidada huyu aliweza kumfumania akiwa na mwanaume. Hatufahamu pengine kweli huyu bidada baada ya kuweza kuona mwanaume wake hamna lolote ndani, hamridhishi, unyumba hawezi kumpatia, ndio maana akaweza kuchepuka, hatufahamu. Lakini nadhani kuna ukweli katikati ya hizi jumbe mbili, katikati ya hizi taarifa mbili ambazo pande zote mbili mwanamke na mwanaume ameweza kuzitoa. Maana yake nadhani kuna habari ambayo ni ya ukweli. Hatufahamu ni habari ipi. Mimi na wewe hatufahamu kwamba kweli chanzo cha haya yote kwamba kuna huyu mwanaume au huyu mwanamke anasema kwamba hamridhishi kitandani, mimi na wewe hatufahamu. Lakini pia kwamba kweli huyu ALI Kamwe aliweza kumfumania ndio maana akaweza kumpatia taraka huyu mwanamke wake, mimi na wewe hatufahamu. Lakini mimi nadhani siku za hivi karibuni tutaweza kufahamu ukweli bayana kabisa ambao umeweza kusababisha wawili hawa waweze kutengana mpaka kupelekeana kupeana hizo talaka, kwa sababu ni muda mfupi sana baada ya kuweza kuoana, lakini wameweza kufanya maamuzi magumu kabisa. Tulikuwa tunatamani pengine wawili hawa waweze kutengeneza familia, wawe na watoto, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa, mambo yamekuwa kinyume. ALI Kamwe ameweza kusema kwamba mwanamke huyu ameweza kumfumania mara ya kwanza aliweza kuzifuma meseji, lakini mara ya pili aliweza kumfumania akiwa na mwanamke kabisa. Ni mwanamke, ameweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye hawajatulia hata kidogo, na yeye hawezi kuwa na mwanamke ambaye anarukaruka, hawezi kutulia na mwanaume, anaenda huku anaenda huku anaenda huku anaonja huku anaenda huku, kwa sababu mwisho wa siku ataweza kumletea maradhi, lakini pia watoto wa nje ya ndoa ndio matokeo yake. Ndio maana ALI Kamwe aliweza kumpatia hiyo talaka huyu mwanamke, kila mtu aweze kuishi maisha yake. Lakini mwanamke naye ameweza kujitetea kwamba huyu mwanaume sio lolote, mwanaume ana mambo ya kileo, mambo ya ajabu, mambo ambayo hata Mwenyezi Mungu aliweza kuyakataa kabisa. Mwenyezi Mungu aliweza kuyakataa tangu vizazi na vizazi huko, ni kitu ambacho aliweza kukikataa kwa sababu kuna huyu mwanaume ambaye anaweza kumpatia kiburi. Hakuweza kuweka bayana hii taarifa ina maana gani, lakini kwa akili tu nadhani unakuwa unafahamu kitu gani ambacho ameweza kumaanisha. Sidhani kama ambacho nakifikiria mimi hata wewe mwenzangu nakifikiria hicho, sidhani kama unafikiria hivyo, lakini mimi nafikiria vile ambavyo naweza kufikiria, lakini nadhani tulio wengi tunakuwa nafahamu kitu gani ambacho bidada huyu aliweza kumaanisha. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mema, tukutane next time. Lakini pia usisahau kucomment hapo ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa, lakini kusubscribe, kuacha maoni yako kwa taarifa zote, jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri. Bye bye.